Leo ni Mei Mosi ya mwaka 2018, ni siku ya 121 tangu kuanza mwaka huu, huku zikiwa zimebakia siku 244 kuweza kuumaliza mwaka huu. Leo ni sikukuu ya wafanyakazi maarufu kama Mei Mosi ama May Day. Wafanyakazi mbalimbali na kutoka vyama mbalimbali vya wafanyakazi hukutana na kuyazungumza mambo mbalimbali yanayowahusu na kuyasema kwa mamlaka husika. Historia ya siku hii inatuonyesha ya kuwa mnamo karne ya 19 vyama vya kibiashara pamoja na harakati za wafanyakazi zilikuwa kwa kiasi kikubwa. Kwa nchi za Marekani na Kanada, likizo ya mwezi wa 9 iliyoitwa likizo ya wafanyakazi kwa mara ya kwanza ilipendekezwa mnamo miaka 1880. Mwaka 1882, Matthew Maguire alipendekeza siku ya wafanyakazi kufanyika Jumatatu ya kwanza ya mwezi wa 9 akiwa kama katibu wa chama cha wafanyakazi cha Central Labor Union cha New York. Ingawa wengine walikuwa wakisema siku hii ilipendekezwa na Peter McGuire wa chama cha American Federation of Labor mwezi Mei mwaka 1882 baada ya kuandaa mkutano mkubwa wa wafanyakazi jijini Toronto nchini Canada. Mwaka 1887, Oregon lilikuwa ndo jiji la kwanza kufanya siku hii kama siku ya mapumziko, na baada ya kutambulika hivyo, hatimaye ilipofika mwaka 1894, majiji 30 ya Marekani yalikuwa yakisherehekea siku hii, lakini ikiwa ni mwezi wa 9. Siku ya Mei Mosi ilichaguliwa kuwa ni siku ya wafanyakazi baada ya vurugu za Chicago kwa mwaka 1886. Siku ya tarehe mosi mwezi Mei kulikuwa na mgomo wa wafanyakazi wakitaka kupatiwa muda wa masaa 8 ya kufanya kazi. Ilipofika Mei 4, polisi nao waliungana na raia katika maandamano na mgomo huo, ambapo mtu mmoja asiyejulikana alirusha bomu na kujeruhi wengi, huku polisi wakilazimika kujibu shambulio hilo na kusababisha vifo vya polisi 8 na majeruhi 60 ya polisi. Idadi isiyojulikana ya waandamanaji walifariki na kujeruhiwa. Ilipofika Mei 5 mjini Milwaukee, Wisconsin nchini Marekani, jeshi liliwaua waandamanaji 7 akiwemo kijana wa shule aliyekuwa akilisha kuku bandani. Katika mkutano uliofanyika jijini Paris nchini Ufaransa, ukijadili mapendekezo ya Raymond Lavin ya kuelezea mgomo wa kimataifa wa kukumbuka waandamanaji wa Chicago kwa mwaka 1890, siku ya Mei Mosi kwa mara ya kwanza ilitambuliwa rasmi kama tukio kubwa la mwaka ilipofika mwaka 1891. Mkutano wa kwanza wa kimataifa ulioitwa International Socialist Congress Amsterdam wa mwaka 1904 ulioitishwa na vyama vya kijamaa sambamba na vyama vya wafanyakazi vya nchi zote kuhakikisha wafanyakazi watafanya kazi kwa masaa 8 pekee. Mkutano huo ulifanikiwa na kuwataka wafanyakazi wote ulimwenguni kutofanya kazi siku ya Mei Mosi. Ni zaidi ya miaka 110 tangu siku ya wafanyakazi ianze kusherehekewa, na kwa Tanzania mwaka huu 2018 inafanyika mkoani Iringa, huku mgeni rasmi akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kulenge kuboresha mafanikio ya wafanyakazi. Heri ya siku ya wafanyakazi.